Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji wa Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na shukrani za dhati zije kwako ambao unaendelea kusubscribe. Karibu tena kwa mara nyingine, tunaendelea kukufahamisha kuhusiana na ile sakata ambalo lilitokea siku ya jana kuhusiana na ile story ya kijana Rajab Nasoro mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa Isamilo wilayani Nyamagana jijini Mwanza, ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu. Kama unakumbuka, toka sakata lake limeanza tulikuletea hapa kuhusiana na matatizo yanayomsumbua, na kiukweli watu wengi sana mliguswa kupitia Mwendokasi TV mkaweza kumchangia, lakini pia kuna mastaa mbalimbali ambao waliguswa na suala la Rajab wakajitolea, akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo Dogo Janja, akiwepo Wema Sepetu, Riyama Ali, Zari the Boss Lady, Young Dee na mastaa wengine ambao hawajataka kuwekwa wazi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na kuweza kutoa msaada wao katika suala la ndugu yetu Rajab Nasoro ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu. Sasa kama unakumbuka, mtu aliyeleta jambo hili la Rajab katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni mwanadada Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, kituo ambacho kinajihusisha na kulea watoto yatima na watoto ambao wapo katika mazingira magumu, na si watoto tu, hata watu wazima ambao wanatoka katika mazingira magumu huwa wanawasaidia mara kwa mara. Sasa kama unakumbuka, jana tulikuambia Flora aliweza kufanyiwa vurugu na kaka yake Rajab akiwa ameenda hospitali kuweza kumuona Rajabu, akawa amezuiwa kuingia. Yule kaka akawa anasema kwamba wao sijui wameshamsaidia imetosha, hizo pesa wanapeleka sijui wapi. Lakini maelezo ya Flora aliweza kutueleza kwamba zile pesa wameziweka benki kwa ajili ya matibabu. Sasa ni kama vile familia imeshamkatia tamaa Rajabu kuona labda hatopona, sijui wapatiwe zile pesa wazitumie au vipi, inashindwa kueleweka. Lakini jana Flora aliposti akasema kwamba yule kaka amemfanyia vurugu hivi na hivi, maneno yakawa mengi. Katika story iliyopita tulikufahamisha kwamba tutakuja tuzungumze na Flora tuweze kujua kiini cha tatizo ni nini mpaka kaka wa Rajabu kuamua kumfanyia vurugu, na ni vipi kuhusiana na michango kwamba imefika mingi sana, ina maana kwamba Rajabu asiendelee kuchangiwa kama ambavyo kaka yake anasema kwamba michango imetosha, au inakuwaje, na kaka huyu labda imekuwaje mpaka kumfanyia vurugu. Kwa hiyo mengi alisemwa, lakini tukasema hapana, kwa nini tusimtafute Flora Lauwo kuweza kujua yote haya, chanzo chake ni nini na ni kipi kifanyike ili kuweza kuendelea kumsaidia ndugu yetu Rajabu aendelee kupata matibabu na mwisho siku aweze kurejea katika hali yake aliyokuwa nayo awali.
Asante, mimi ni Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Namshukuru Mungu naendelea kupambana na kazi za jamii. Kwa umeniuliza kuhusiana na Rajabu kupelekwa hospitali na nini na nini. Rajabu baada ya kuendelea kumhudumia akiwa pale nyumbani, tukajaribu kutafuta madaktari wake ambao walikuwa wakimhudumia, wakasema kwamba ana kliniki yake ambayo mama ndo mara nyingi anaenda kuchukua dawa, ambapo tuligundua kwamba Rajabu amelala pale kitandani mwaka na miezi 4, hajawahi kutolewa nje wala hajawahi kupelekwa kliniki. Kwa hiyo mama yake ndo alikuwa anaenda kuchukua dawa, anamletea dawa za kupunguza maumivu ya saratani.
Na ulisema mwanzoni kwamba Rajabu alikuwa na kansa ya mifupa, lakini baadaye ukasema si kansa ya mifupa tena, ni kansa ya damu.
Kwa hiyo Baada ya kumpeleka hospitali, kwa sababu mimi nilikuwa naambiwa na familia kwamba kansa yake ni ya mifupa.
Ndio.
Na pia nikaamini kwa sababu ulikuwa ukimgusa joints zinauma, kwa hiyo zile dalili nikawa nahisi labda kweli itakuwa ndo kansa ya mifupa.
Mifupa.
Lakini nilipompeleka hospitali akafanyiwa vipimo, wakaangalia mafaili yake, unajua makaratasi yanakuwa yameandikwa kidaktari.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tukagundua kwamba ni kansa ya damu. Kwa hiyo basi baada ya mimi kuona vile nikasema itakuwa sio vyema huyu mtoto niendelee kuona analia kitandani anateseka namna hii, wakati kuna hospitali ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu kabisa, hasa taasisi ya Nitetee Foundation tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa, CF wamekuwa wakitusaidia sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyowapigia wakaniambia mlete. Kwa hiyo nikampeleka pale, wakasema yuko weak sana, kwanza amepata utapiamlo.
Ndio.
Kwa sababu hali vizuri, na pia viungo vyake vimejikunja kunja vile kwa sababu hafanyiwi mazoezi.
Ongeza sauti mami.
Nasema kwa niwe tena.
Yeah.
Wakasema kwamba viungo vyake pia vimejikunja vile kwa sababu hafanyiwi mazoezi, lakini pia mwili wake umedhoofika zaidi kwa sababu pia ya kutokupata mlo ambao una virutubisho, kwa hiyo amepata utapiamlo.
Ndio.
Kwa hiyo akasema hata kumfanyia kemo Hawawezi kuendelea kumfanyia kemo hao madaktari wake kwa sababu mwili wake ni mdogo sana, na wakimfanyia kemo watakuwa wanamuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa apewe virutubisho, akishapewa virutubisho aweze mwili wake kwanza uweze kugain, ndio aweze kufanyiwa kemo. Na hata kama ni masuala ya kwenda India, ni lazima kwanza aweze hizi aanze na hizi steps za kwanza. Ndio sasa akisha gain akawa vizuri, ndio wanaweza sasa tukaanza kupambana na hizo story nyingine za kwenda India.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya pale daktari akawa amethibitisha anaumwa kansa ya damu.
Yeah, yani madaktari wa CF unajua wengine ni wanatoka Bugando, na madaktari wa CF wana mawasiliano ya karibu kabisa na madaktari wa Bugando. Kwa hiyo wanamfahamu.
Ndio.
Kwa sababu pia kuna daktari ambaye aliwahi kwenda kumuona pale, wanafahamiana kusema kweli. Kwa hiyo ndio wakathibitisha kwamba kansa yake ni ya damu na sio ya mifupa. Kwa hiyo tukaendelea kumhudumia pale, kwa kweli tukapata huduma nzuri sana.
Sawa.
Mtoto akawa sasa yuko vizuri, hata anatabasamu, tunapata nafasi kama za kumfanyia usafi, tunapata nafasi sasa ya kuweza kumhudumia vizuri kuliko kule alipokuwa anakaa.
Ndio. Sasa kwa pesa ambazo michango walikuwa kichanga wananchi, jamii kwa ujumla, lakini pia tumeona kuna baadhi ya mastaa ambao umewaposti wao pia wameguswa, lakini hawajataka kuweka wazi kiasi walichochanga. Miongoni mwao nimeona kuna Zari na Wema Sepetu. Hili unalizungumziaje kabla hatujafika huko kwenye kupigwa?
Kuhusiana na mastaa wa Tanzania, kwa kweli kwanza naweza nikasema, kwanza mimi sikuwahi kujua kama Zari anaweza akaja akagundua kwamba huku duniani kuna mtu anaitwa Flora anafanya kazi za jamii. Kwa hiyo nimepata faraja kubwa sana kuona hawa watu Zari, sijui kina Wema, kina Diamond, sijui kina Dogo Janja, Rihanna, wameona kwamba kuna kazi inafanyika huku. Kwa hiyo wale ninawashukuru, na kuna wengine ambao bado hawajatoa michango yao.
Ndio.
Lakini waliotoa michango yao ni Diamond, Wema Sepetu, Dogo Janja, hao ndio wamemchangia tayari. Ndio.
Kwa hiyo kina Zari wenyewe waliposti, lakini muda si mrefu wataleta michango yao.
Nimeshawasiliana na Zari, akasema yuko pamoja na sisi na atawakilisha michango yake kwa ajili ya mgonjwa Rajabu.
Mbali na hawa mastaa, kiwango cha watu wa nje ambacho umekipokea labda ni shilingi ngapi?
Kutokana na tatizo lililotokea jana, mimi nilikuwa sijajua kama hili tatizo linaweza likatokea. Kwa hiyo huku nyuma, wakati ninaendelea kumpa mama Rajabu hela apeleke kwenye account, kama nilimwambia sio vizuri kuwa na kukabidhi hela nyumbani, unaweza ukavamiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na kile kipindi mwanzoni kabisa nilimkabidhi milioni 5.
Ndio, na 200,000 nakumbuka.
Ilimletea shida, ilimletea shida.
Shida kivipi?
Yaani ni ya familia. Basi akawa ameniomba nisitamke tena kwamba amepata kiasi gani.
Ndio.
Na wala nisiweke tena kwenye social media kwamba ameshachangia kiasi gani, kwa sababu pia inaweza ikamhatarishia maisha yake. Kwa hiyo nikaona ni kweli, na situation ilivyokuwa nikaona ni kweli. Kwa hiyo nika struggle sasa, tukaweza kufungua account na hela zake zote zinaingia kwenye account. Ndio.
Lakini mbali na mastaa kuna baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kuchangia.
Ndio, kuna watu yani shilingi 2,000, 5,000, 10,000, 20,000 bado zinakuja kwa Rajabu. Lakini pia sio kwa Rajabu peke yake. Na kwa yule mtoto ambaye pia ana saratani ya jicho ambaye anaitwa Asheri, na kuna mama mmoja pia yuko Serengeti, na yeye kuna watu wamempitia huko pia kumchangia.
Ya Asheri.
Kwa hiyo nashukuru Mungu yule mama atakuja Mwanza muda wowote ili kwa ajili ya kupata matibabu.
Sawa, hebu tufahamishe sasa sakata la jana, kwa sababu tumeona kupitia ukurasa wako wa Instagram umeposti kuhusiana na kakake Rajabu kutaka kukufanyia vurugu.
Kakake Rajabu ndio nadhani mimi kwa sababu najua hela sijawahi kumwacha mtu salama.
Ndio.
Kama ziliweza kumuua Yesu, haziwezi kushindwa kufanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo kutokana na mama yake kutokujulikana hela ziko wapi na watu wanasikia wanachanga na nini, kwa hiyo nahisi yule kaka aligundua kwamba hela ninazo mimi, kwa sababu hata mama alimwambia hela ziko kwa Flora. Kwa hiyo tulipofika pale jana, mimi nimebeba vitu vya kumhudumia Rajabu. Tumefika pale, tumepanda ngazi, nataka kuingia mle ndani, ndo akatokeza akatupiga stop, ndo akaanza kuongea maneno makali makali, kashfa kwamba sisi hatuna shida, anataka kunipiga, ananisukuma, ananiuliza wewe ni nani kwenye familia yangu, wewe umetokea wapi kwenye familia yangu, aliyokuambia Rajabu ana shida ni nani? Kwa hiyo zikawa ni vurugu mtindo mmoja.
Sasa
Baadaye mimi nikaona kuepusha hilo, alafu kwa sababu kule ni Hospitali na kumelala wagonjwa wengine ambao hawataki kupigiwa kelele. Mimi ikabidi nitoke nje, nikashuka chini, nikapiga simu polisi. Bahati nzuri mapolisi wakaja. Walipofika pale askari wawili, nikawapa historia kidogo, nikamwambia ni 1 2 3. Kwa hiyo tumefika hapa, huyu kijana ametufanyia vurugu. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa sababu amenitoa na matisho, atanifanyia fujo, atanionyesha na nini. Kwa hiyo siwezi kukaa nisubiri aje anifanyie kitu kibaya wakati kuna sheria. Kwa hiyo nikawaomba, naombeni mumchukue, mimi nimalizie kushughulika na mambo mengine hapa, kwa sababu pia Rajabu alikuwa anatakiwa kuongezewa damu.
Ndio.
Kwa hiyo nikabaki pale naangalia mambo mawili matatu. Baada ya dakika 25 nikatoka nikaenda polisi. Wakati nimefika polisi, kabla sijafika pale nikakutana na yule kijana barabarani anarudi kutoka polisi. Kwanza nikashtuka, nikataka kukimbia. Baadaye nilikuwa niko na mdogo wangu akaniambia hapana, usikimbie. Nikarudi, tukaendelea, tulivyopishana naye akasimama akaninyushia kidole akaniambia wewe nitakuonyesha. Nikawa sasa naogopa, nashindwa niende nirudi, nikarudi kwenye gari nikakaa, nikavuta kwanza pumzi, maanake nilichanganyikiwa kama binadamu kusema kweli.
Ndio.
Ndio nikarudi sasa polisi tena pale, nikauliza kwa nini wamemwachia. Yule askari aliyekuwa amemchukua akanijibu vibaya, alafu hakutaka kunipa tena ushirikiano, akaondoka. Kwa hiyo nikabaki pale nikafungua rabii.
Du, pole sana.
Baadaye nikapata ushirikiano mzuri sana kutoka polisi, nikapata wakaenda wakamchukua, ndo taratibu nyingine zikafuata. Kwa hiyo nikapata msaada kutoka kwenye jeshi la polisi kwa mara ya pili.
Okay, pole sana lakini.
Asante.
Kwa mpaka sasa hivi bado yuko polisi au wamemwachia?
Yaani kwa kweli nilimwacha polisi, kwa hiyo sijui kama aliachiwa au bado yuko polisi, lakini mimi kibinadamu, kwa sababu niliacha yule mtoto hospitali, anatakiwa si kuongezwa damu, na pia sikuwa nimemwona kwa sababu jana ndio nilikuwa nimeenda ile asubuhi kwenda kumwona, ndo tukafukuzwa. Kwa hiyo nikabidi nitoke polisi hiyo saa 4 usiku, nikarudi hospitali nikamuona Rajabu, nikamkuta analia sana, yani anatamani kudondoka kitandani, anasema mdogo, usiniache. Nikamwambia siwezi kukuacha.
Sasa imeonekana chanzo kikubwa ni pesa, si ndio?
Yani kwa mimi ninavyoichukulia, kwa sababu ile yule ila sijui ni familia, sijui ni yule kijana, kwa sababu mimi na mama yake yani tuko kitu kimoja na tunasaidiana mwanzo mwisho, lakini ya mabadiliko yaliyokuja kutokea ni kutoka tu kwa kijana wake mkubwa.
Ni kaka yake tumbo moja na Rajabu,
Yeye anaitwa Musa Omari na Rajabu anaitwa Rajabu, yani ni wana majina tofauti ya baba.
lakini mama yao ni mmoja.
Yani ni kwamba nadhani si kuna ile kama anaitwa Flora Godwin Lauo, labda mimi nitumie Flora Lauo alafu ndugu yangu mwingine atumie Joseph Godwin.
Okay. Sasa familia yake baada ya vurugu hizi kutokea walisemaje?
Mama yake alisikitika sana na akaniomba msamaha kwa niaba ya kijana wake. Kwa sababu nilifika mahali nikamwambia naomba nijitoe ili nisije nikahatarisha maisha yangu, naomba nikuache kwa sababu umeshapata hizo hela ni nyingi sana, endelea kumsaidia mtoto wako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba tu nijitoe. Mama yake naye akawa yani kama amepanic, akaniambia sasa umtoe huku ulikomleta umrudishe nyumbani. Kwa kweli
Pole sana Flora. Kwa mara ya kwanza unakutana na tukio kama hili katika huku kujitoa kwako kusaidia watu ambao katika mazingira magumu.
Kweli sijawahi, tangu nimeanza kusaidia sijawahi kukutana na changamoto kubwa kama hii. Changamoto huwa zipo za kukosa labda msaada, kwa sababu niliwahi kukutana na changamoto nyingine ambayo pia ilinisikitisha sana, lakini ilikuwa yenyewe sio vurugu. Kuna yule mtoto Kweji aliyefariki, kama unakumbuka historia yake.
Ndio.
Hela zile tulitoa tukawapa familia. Familia walichokifanya walichezea, waliuza simu, matokeo yake mtoto akafa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambazo ni changamoto kama hizo nakutana nazo, lakini ya hii ya kutaka kupigwa haijawahi kutokea. Ilitokea tena kwa dada mmoja ambaye anaitwa Kurwa, ambaye tulimsaidia miezi 6, alikaa hospitali tukiwa tunamhudumia sisi. Kwa hiyo tukatafuta mafundi wakaijenga ile nyumba ya nyumbani kwao, kwa sababu pale tulipomkuta tulikuwa ni pagala halina mlango wala dirisha. Kwa hiyo tukapajenga ile nyumba vizuri, ikawekwa madirisha, milango, sakafu, na familia yake, babake alikuwa yuko Dar. Kwa hiyo huku Mwanza ndugu aliokuwa nao wakawa wanamwambia babake kwamba sisi tunataka tuuze kile kiwanja. Kwa hiyo yani wakati tunahangaika ndio alitokea dadake mmoja akatufanyia fujo, akatupiga mawe. Ndio changamoto niliyowahi kukutana nayo, lakini mwisho wa siku sikukata tamaa, niliendelea kumsaidia yule dada kwa Sababu walimhamisha pale wakamhamishia sehemu nyingine, na kule walikomhamishia wakaenda wakamtelekeza tena. Kwa hiyo kwa sababu nilibaki na watoto wake, wakawa wananidai mama yao, mama yuko wapi, tunataka kumuona. Kwa hiyo ilibidi ni fight, nikajua mama yuko wapi, nikawapeleka watoto. Tulivyofika ndo tukakuta mama anakaribia kufa. Tukamchukua tena tukamrudisha hospitali, akakaa hospitali tena miezi 4. Baada ya kutoka hospitali nikajaribu nifikirie nimrudishe kule, akawa analia hataki kurudi. Kwa hiyo yule mama ninaye kituoni kwangu kwenye kituo cha watoto, namhudumia yeye na binti yake anasoma Kasa boarding, na lakini ana ndugu, ana mashemeji, ana dada zake, ana kaka zake. Hawajawahi hata siku moja kuja kumuona. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo nakutana nazo.
Da, pole sana Da Flora. Lakini kwa swala lingine sasa, unadhani bado Rajabu anaendelea kuhitaji michango ya jamii au labda imetosha kufikia hapo?
Unajua, kwa sababu kibinadamu pale wanapoishi sio kwao. Na pia hawana sehemu nyingine ya kwenda. Rajabu atakaa hospitali, akitoka atarudi pale pale kwenye baridi, mvua, joto, mateso yale yale. Yaani atarudi pale kama ni taratibu za kumpeleka nje zitakuwa hazijakamilika. Kwa hiyo ni kweli bado wanahitaji mchango, kwa sababu wanahitaji watoke pale pale, sio nyumbani kwao.
Ndio.
Na jana wakati nimefika hospitali, Rajabu baada ya kumwambia mimi sina neno, nitaendelea kukuhudumia, Rajabu akaniuliza, sasa mama mdogo, ukiacha kutuhudumia, mimi nikitoka hapo hospitali tutaenda wapi? Mwenye ile nyumba si atakuwa ameshakuja kuchukua nyumba yake, mimi nitaenda wapi? Kwa hiyo kweli bado anahitaji msaada.
Kwa mara nyingine tena tutajie nambari yako ya simu ili ya kuweza kufika mchango, kwa sababu tuliona namba ya Rajabu imejaa na utaratibu uliopo sasa hivi ni kutuma kwenye namba yako moja kwa moja na kuweza kuwapelekea benki. Tunaomba utajie namba yako kwa mara nyingine.
Ni 0759 665555.
Rejea alafu utoe sauti.
0759 66 55 55.
Shukrani sana Flora. Sisi tunakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akupe moyo wa uvumilivu na uendelee kusaidia wengine ambao wana uhitaji.
Asante sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana. Shukrani sana. Umemsikiliza kwa uzuri kabisa mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo, na kikubwa ambacho amekieleza tunaona kama vile tamaa tu za kifedha ambazo kaka huyu labda zimemuingia, lakini kama mama yake Rajab ambavyo unasikia Flora amesema kwamba mama yule alikuwa anaumia na mpaka anamwambia hapana, ameomba radhi kwa niaba ya kijana wake, lakini kiukweli unakuwa sio binadamu. Mtu anajitoa kiasi kikubwa kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako, alafu wewe ndugu ndo unakuwa mstari wa mbele kuweza kuona kama vile ni mlaji wa pesa au kama vile anawahujumu, vitu ambavyo sio vizuri katika jamii. Lakini tumshukuru tu Flora, na kubwa zaidi tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amtie moyo huu huu wa subra na moyo huu huu wa uvumilivu, lakini kubwa zaidi aendelee kumpa afya na aendelee kuwa na moyo wa kusaidia watu wengine ambao wana uhitaji. Shukrani sana kwa ambaye unaendelea kutazama Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Nikutakie siku njema, mimi naitwa Tuma, kwa heri.
Hapa tangu tunamhudumia Rajabu leo ndo namuona huyu.
Sasa umesikia kauli?
Ndo namuona leo.
Ngoja basi, ngoja.
Lakini siku ya kwanza tumefika nyumbani, siku ya kwanza namuona Rajabu. Huyu alikuja akakuta tunamsaidia Rajabu, hakutusalimia, hakuongea na sisi, hakutaka kujua sisi ni kina nani, akapita. Mamake akamuita, akakataa kuja. Leo ndo ametuwekea ngumu hapa, hataki tumsaidie Rajabu. Anatufahamu.
Mimi siwafahamu. Ndio nasema mimi kama kaka yake sasa. Kama kaka yake. Ukiona nini na nini, achana hii mambo, hatutaki. Mimi nasema kama kaka yake sasa.
Sisi hatutaki kelele humu.
Haya, achana hizi mambo. Achana hizi mambo.
Sikiliza, twende, twendeni. Asante, tunashukuru. Asanteni. Hapana, tunashukuru baba. Ah, twende, twendeni, twendeni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.